Wasanii mbalimbali wamekuwa ni watu ambao wanatazamwa sana na jamii kwenye vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa vifanya. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaangaliwa sana ni matendo yao pamoja na vile wanavyoonekana. Wasanii wamekuwa wakiwavutia watu wengine kutokana na vile muonekano wao ulivyo, lakini pia kwa matendo yao. Na jamii zimekuwa hazibaki nyuma, na nyingine zimekuwa zikiwashukuru kwa vile wanavyovifanya, iwe ni misaada au ni vitu mbalimbali, lakini wengine wamekuwa wakiwashutumu wasanii kwa kutokana na vitu vibaya ambavyo wanavifanya kwenye jamii. Na hii haijaweza kuwazuia wao kuwa wasanii au haijaweza kuwazuia wao kufanya vitu vyao. Hayo ni maoni tu ya watu ambao yanakuwa yanatolewa. Na baadhi ya wasanii ambao wanaangaliwa sana nchini Tanzania, ALIKIBA naye yumo. Na kati ya vitu ALIKIBA ameweza kuvifanya vingi sana, licha ya kutoa misaada mbalimbali kwenye jamii na kuinua vijana wengine kwenye muziki, lakini pia ALIKIBA kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiivutia jamii, hasa jamii inayojihusisha na masuala ya kimaadili. Wote tunafahamu kwamba muonekano ni kitu kizuri sana kwa wasanii, na muonekano wa ALIKIBA umekuwa ni kitu ambacho kinawavutia watu wengi sana, hasa muonekano wake ulio simple na ambao hauna vitu vingi sana ambapo anakuwa anatoka na kwenye show zake na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimewavutia watu kuhusiana na ALIKIBA na kimewashangaza mpaka leo, tangu alipotoka miaka ya nyuma mpaka hivi sasa, ALIKIBA hajawahi kuchora tattoo yoyote kwenye mwili wake. Hana alama yoyote kwenye mwili wake ambayo inaonekana. Sijajua kwa zile ambazo kwenye sehemu ambazo hazionekani, lakini kwenye sehemu ambazo zinaonekana ALIKIBA mpaka hivi sasa hajachora mchoro wowote au hajaweka tattoo yoyote kwenye mwili wake, kitu ambacho kimewashangaza wengi sana kutokana na kwamba tattoo imekuwa ni moja kati ya ishara au imekuwa kati ya ni kitu ambacho kimezoewa sana na kufanywa na wasanii au kuchorwa na wasanii. Wasanii wengi nchini Tanzania wamekuwa na tattoo mwilini mwao. Kwa hiyo kukosa kwa tattoo ALIKIBA amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamewashangaza sana, na hasa watu wanaopenda mambo ya maadili, ambao kwenye maadili ya kidini pamoja na vitu mbalimbali na ya kijamii na ya Kiswahili, hasa ya kidini. Kwenye dini ya Kiislamu wanakataza sana masuala ya tattoo au michoro ya mwilini, lakini pia dini ya Kikristo inakataza masuala ya michoro ya mwilini. Kwa hiyo ALIKIBA ameonekana kuwavutia watu wengi kwa sababu hana tattoo hata moja mpaka hivi sasa kwenye mwili wake, kitendo ambacho kimefanya watu wengine wamuone kwamba ni mtu anajitambua. Licha ya tattoo, ALIKIBA hajatoboa hereni, hajatoboa sikio wala sehemu ya pua, kitu ambacho kinafanya tena aonyeshe utofauti zaidi na wasanii wengine ambao wamekuwa wakivaa hereni na vitu kama hivyo ambavyo havifai kuvaa kwa mwanaume. Kwa hiyo ALIKIBA ameonekana ni msanii mwenye maadili ukiacha vitu vyake vingine, lakini kwenye masuala ya muonekano ALIKIBA ameonekana ni mtu mwenye maadili ambao anafuata vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe hasa na masuala ya kidini. Toa maoni yako kuhusiana na muonekano wa ALIKIBA. Je, wewe unahisi kwamba maadili ya ALIKIBA ya muonekano ndio yanatosha kuwajaji watu wengine, au unahisi anakosea au ilitakiwa kwamba awe na tattoo, awe na ametoboa na vitu kama hivyo hapo? Usisite kutoa maoni yako, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel hii hapa kwa sababu mambo mengi mazuri sana yanafuata.